Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza tena arudie kunipa kibali hiki ili niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii nikiwa hai. Imempendeza tena aweze kuonesha siku ya leo au muda huu ambao uko nao ili mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Hatukuwa bora zaidi kwa zidi hao wengine ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, na wenyewe walipenda kuiona siku ya leo, lakini hakuwezekana, ila yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, tena kabla sijaanza kabisa, ninakutakia Pasaka njema. Natumaini kwamba umesherekea salama mahali ulipo kwa amani na furaha, pamoja na familia, pamoja na marafiki. Lakini mtoto wa Mungu, tena usisahau kwamba kama tulivyoendelea kupokea habari, kuna wengine ambao katika kipindi cha kusherehekea sikukuu ya Pasaka walikuwa katika machozi, walikuwa katika vilio, walikuwa wanatoa machozi kwa kukosa kupoteza ndugu, marafiki. Kwa yote, na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwamba tuwe na furaha daima na tusali kila wakati, maana tusali kila mara, na tuwe na shukurani kwa kila jambo, kwa kila hali. Na ndio maana na hao walio katika hali hiyo waliendelea tena kumwambia Mungu, wewe ni Mungu, waliendelea kumshukuru, waliendelea kumtukuza. Basi mtoto wa Mungu, tunaendelea. Yesu yuko hai. Yesu akiwa yuko hai, basi mimi na wewe ambao tumemwamini au tumekubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni wakati wa kumtangaza, ni wakati wa kushuhudia ukuu wake bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, kama Yesu anaishi. Tunaenda kuona kwamba mitume walishuhudia ufufuko wa Kristo bila kuwa na woga, bila kuwa na hofu. Tutaendelea tena kwenda kushuhudia kama Yesu anaishi na kazi zake. Basi mtoto wa Mungu, kama nilivyosema, hatuweze kuendelea, ninakualika basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante kwanza, yeye ambaye amefanya tuweze kuwa hivi tulivyo, tuweze kupata nafasi hii ya kuweza kumtukuza. Haleluya.
Mwadhimishe Bwana, yeye ni Mungu anaishi, yeye ni wa milele na milele. Haleluya! Yahweh, Yahweh, Adonai.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ni kweli hatuna budi ya kusema asante. Tunakutukuza na tunashuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba kwa ukombozi, asante kwa wokovu, asante kwa kutulinda tena tuweze kuiona siku ya leo na kuiona saa hii, mimi pamoja na msikilizaji wangu tukiwa hai. Tunalitukuza jina lako, tunaungana tukutukuze, uongezeke nasi tupungue. Ni heri uinuliwe nasi tushuke. Peke yako natosha, peke yako ni Mungu. Hakuna Mungu aliwahi kuwepo, hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo, hakuna Mungu mwingine ambao yupo, ila ni wewe Jehova Jire, Adonai Eshidai, Shalome. Na ndio maana muda na saa hii basi tunaposema, tunapolitukuza jina lako, tumeelewa hatuna ujanja tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka fulani tungetumia ili tuweze kuwa hivi tulivyo, ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuiweze kuiona saa hii, ila ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu, ni kwa huruma yako Bwana. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu ambaye amekubali kuungana nami Tunanyenyekea, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako, tukiomba tupeleleze. Peleleza mioyo yetu, maana unatufahamu. Unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, kusimama kwetu na ukaa kwetu, kuongea kwetu na kunyamanza kwetu, mawazo yetu na fikiria zetu unavifahamu kuzidi sisi tunavyojifahamu, unatufahamu. Na ndio maana ninasema peleleza, angalia mahali ambapo hatukuweza kuwajibika kama ungetaka tuwajibike, uweze utuosha na kututakasa. Mioyo yetu iko wazi mbele zako Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaomba tuoshwe na tutakaswe. Finyanga moyo wangu, finyanga moyo wa msikilizaji wangu. Tunakisogelea kijito cha utakaso, tuko chini ya bomba lako ambayo inatiririka masaa 24. Tunasema tuoshe, tutakase, tufinyange, tuumbie moyo mpya, maana tuko mbele zako, mioyo yetu iko mikononi mwako kama udongo uko katika mikono ya mfinyanzi. Tufinyange utakavyo, tufinyange utakavyo Bwana Yesu, tufinyange utakavyo, utuoshe na ututakase, utusafishe, tuweze kustahili kuja mbele zako, tuweze kustahili kupata kibali cha kusogelea utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Basi kisha tuoshe na ututakasa, tunaomba tunakusihi tafadhali tujaze Roho wako Mtakatifu, maana bila Roho wako hatuweze kuelewa neno lako, bila Roho wako hatuweze kuelewa ujumbe wako, bila Roho wako hatuweze kuendelea. Tunahitaji msaada wa nguvu zako, tunahitaji Roho Mtakatifu akaja kuwe kiongozi, akaja kuwe mwalimu, atuletee furaha, atuletee maarifa, atuletee upendo, atuletee unyenyekevu, Roho wako wenye nguvu. Karibu Roho Mtakatifu na ongoze na ukatawale muda huu na saa hii. Basi ninasema karibu Roho Mtakatifu, nireweshe utakavyo ili ajili ya ujumbe wa leo. Nafungua moyo wa msikilizaji wangu Bwana Yesu, ili ujumbe wa leo uweze kukaa ndani yake, uweze kumtia nguvu. Asante Bwana Yesu. Basi ninaomba mimi nijaze maarifa yako na hekima yako, achilia uwepo wako juu yangu, maana niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane na sio kwa ajili ya kujihubiri mimi, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako na kuihubiri injili yako, neno lako Bwana Yesu. Basi karibuni tafadhali ukaingie ndani ya moyo wangu, karibuni ujifiche ndani yangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa. Basi milango ya kuzimu imefungwa, na ndio maana nimeamuru na Ibilisi akasikie muda na saa hii, hana na mamlaka ya kuweza kuizuia au kuizuru ibada hii ya maombi, wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii ambao niko nazungumza, milango na mbinu za ule mwovu shetani na ujanja wake na utawala wake tayari imefungwa. Ribasaka, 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 imefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, na ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa uweze kutenda utakavyo. Asante kwa wewe ni Bwana wa mabwana, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi hii ambao tuko tunaendelea kumshuhudia Kristo ambaye ndio mfufuka. Na leo tunasikia kwamba tukiwa tunamshuhudia sisi, tunamtangaza kama Yesu anaishi, na mitume walimtangaza. Karibuni basi kwa usikilizaji wa neno la siku ya leo, iweze kusaidia kuelewa kwamba tunaitiwa na sisi ambayo tumekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kumtangaza kama anaishi. Karibuni katika neno la leo inayotoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ninasoma mstari wa 36 hadi wa 38. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Watu wote wa Israeli wanapaswa kufahamu kwa hakika kwamba huyo ambaye Mungu amemfanya, huyo Yesu muliyemsulubisha ndiye huyo ambaye Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Basi watu waliposikia hayo walichomwa moyo, wakawauliza Petro na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akawajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mupate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Amina. Ninarudilia tena. Watu wote wa Israeli wanapaswa kufahamu kwa hakika kwamba huyo Yesu mliyomsulubisha ndiye huyo ambaye Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Basi watu waliposikia hayo walichomwa moyo, wakawauliza Petro na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akawajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Basi kama tayari nimekwisha sema, mitume walishuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walimshuhudia kama yiko hai. Ila lengo la leo ni kwamba mimi na wewe tuko tunafanya nini? Tuko tunamtangaza Kristo kama anaishi. Tuko tunamtangaza Kristo matendo yake kama anaweza, ana nguvu, ana mamlaka. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Kristo anaishi, ambaye alisulubiwa msalabani kwa uovu wetu, kwa dhambi zetu, kwa tamaa zetu, kwa lahana zetu, akakubali kuzitunika msalabani. Leo ninamshuhudia kama naishi. Ninamwambia mwenzangu, ninamwambia rafiki, ndugu zangu tunaotumika pamoja, warafiki tunaokaa pamoja, tunaozungumza mara nyingi. Mara ngapi unamwambia habari ya Yesu? Mara ngapi unamshauria na kumwambia kwamba hapa duniani tunapita, hapa duniani ni wasafiri. Ndugu yangu, ukitaka ukiweza, unaweza ukabadilika, unaweza ukajinyenyekesha. Usidanganywe na ulimwenguni huu, maana ulimwengu na mambo yote yalimo katika ulimwengu huu akanapita. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana tunasikia kwamba Petro pamoja na mitume wengine walimshuhudia Kristo wakisema, watu wote wa Israeli, watu wote wa Israeli wanapaswa kufahamu kwamba hakika kwamba huyo Yesu mliyomsulubisha ndiye huyo ambaye Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo, amemfanya Bwana wa mabwana, ambaye ndiyo mfalme wa wafalme, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu ushindi, maana yake Yesu asingefufuka, imani yetu ingekuwa bure. Leo singekuwa mahali hapa, mtoto wa Mungu, singekuwa na ihubiri Injili na Injili singekuwepo kama Yesu asingefufuka, kama Yesu angebakia kaburini, imani yetu ingekuwa bure. Imani yetu hatungekuwa na matumaini, hatungekuwa na matumaini, hatungekuwa na imani. Lakini leo tunaushuhudia ukweli na tunaihubiri Injili kwa sababu Yesu anaishi. Mfalme wa falme ambaye ameianzisha Injili ni Kristo mwenyewe, nasi tunaiendelesha. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, huku unafanya nini ili Yesu ajulikane?
Ikiwa mitume wanawaambia watu wote wa Israeli watambue na wajue kwamba yule ambaye wamesulubia, huyu Kristo ambaye amekufa kwa ajili yetu, lakini Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo, ndiyo amemfanya kuwa mfalme. Na ndio maana ila walichomwa moyoni, waliguswa na ujumbe wa Petro na mitume, uliwachoma ndani ya mioyo. Sijui kama leo unachomwa ndani ya moyo wako, unasikiaje? Angalia jinsi unavyoishi, angalia unaishi muungano na Kristo. Kristo umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemkaribisha katika familia yako, umemkaribisha katika ndoa yako, umemkaribisha katika kile unalolifanya. Kristo amepata nafasi ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, sijui uko unafanya nini katika kazi yako unayoifanya. Unaona kama Kristo ni Bwana na Mwokozi? Unaona Kristo kama ndiyo nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako? Ulevi umepata nafasi ya kwanza. Inawezekana uzinzi umepata nafasi ya kwanza, uongo, usegenyaji, jaruzi, kiburi na hasira na mambo mengine machafu, matusi ndiyo yanabubujika ndani ya midomo. Lakini tunapaswa kububujika neno la Bwana ndani ya midomo yetu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, tuko tunafanya nini leo? Ujumbe wa leo unatuitia kumtangaza Kristo kama Yesu anaishi. Tumtangaze, tumshuhudie bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, kwa kuwa ni Bwana na Mwokozi ambaye amepewa mamlaka yote. Hakika hatukisoma maandiko matakatifu, Injili ya Mathayo 28, ambaye aliwaambia nimepewa mamlaka yote. 28 ukianzia ule mstari wa 18 ambao au ukianzia 16 na ukiendelesha, ambao unaona Yesu alisimama akaambia mitume, nimepewa mamlaka yote, mwende mkaitangaze Injili, mwende mkaitangaze Injili na mkafanye watu wote kuwa wafuasi wangu, kuwa wafuasi wangu. Ndivyo Kristo alivyosema. Yesu akaja karibu, mstari wa 18, ile Injili ya Mathayo 28. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani, nendeni basi mkawafanye watu wote kuwa mataifa yote, kuwa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe ambaye umebatizwa, wewe ambaye umekubali Kristo, wakati huu unaitiwa kuihubiri, kumshuhudia Kristo kama ni Bwana na Mwokozi, lakini unasema unamwamini. Sasa yule ambaye unamwamini hata umtangaze, hata ndugu yako, rafiki yako, mnakula pamoja, mnaongea, lakini umwambie habari ya Yesu, hamwambie kama Yesu anaishi. Hata we unaogopa kumshauria, kumwambia hiyo hali uko nayo si nzuri, haikupeleke mbinguni, hiyo inakupeleka motoni. Tangaza ukweli, mshuhudie Kristo naishi. Maana angalia, waliposikia ujumbe wa Petro na mitume wenzake, waliguswa mioyoni na wanaanza kuuliza, ndugu zetu tufanye nini basi? Lakini Petro anawaambia kwamba tubuni, tubuni na mkafanyeje? Na mkabatizwe. Tubuni, maana Mungu anatuitia kutubu, kuacha uovu, na ndipo tutaweza kuipokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana yake hatuwezi, mara nyingi wengi wanakuwa wananungunika, mbona wanasema kuna Roho Mtakatifu, lakini mbona tutamuona? Mbona tujaonja utamu wake? Lakini Petro anawaambia kwamba tubuni na mubatizwe, tubuni na ndipo mtaweza kuipokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye Kristo mwenyewe aliahidi. Tungali tunashirikia Pasaka. Pasaka, ushindi wetu, ukovu wetu. Nimesema kwamba isingekuwepo Pasaka, Yesu asingefufuka. Tuone ushindi leo.
Hakuna Ukristo ungekuwepo. Leo imani yetu ingekuwa bure, ingekuwa bure. Lakini kwa leo tunamtangaza Kristo aliyo na uhai, na sisi atatupa uhai wa milele, atatupa uhai wa milele. Maandiko yanasema katika Injili takatifu ya Yohane sura 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema kwamba msifadhaike moyoni, lakini muamini Mungu na tumwamini na yeye. Nyumbani kwa Baba kuna nyumba nyingi, singekuwepo angekwisha tuambia, lakini ameenda kutuandalia. Ameenda kutuandalia nini? Nafasi. Akisha iandaa atakuja kutupokea. Ukubali usipokubali, Kristo atarudi kuchukua kanisa. Sijui, lakini atanikuta nikoje, ataukuta ukoje? Umeitunza imani, ungali unasimama au umechoka, umeanza kupenda dunia? Na dunia hii inaishi, hii inaporomoka, maana Ibilisi anaendelea kufunga macho, anaendelea kufunga macho kutufanya kama vipofu, ili tusiweze kuona utukufu ujayo, tusiweze kufikiria juu ya utukufu ujayo, lakini tufikirie juu ya yale ambayo tunayaona, tutamani yale tunayoyaona. Watu wanagombana, watu wanauana, watu wanakufa vyeo, watu wanataka yule azame na mimi niinuliwe, lakini hatujui kwamba hapa duniani ni wapitaje. Kila mara ninasema, tazama wafalme walipokuwepo, tazama marais waliokuwepo, tazama viongozi walipokuwepo, lakini leo wanaitwa marehemu, wanaitwa marehemu. Tazama watumishi wa Mungu walipokuwepo, lakini leo wanaitwa marehemu. Na ndio maana ukiwa umepewa kuongoza, ongoza kwa unyenyekevu, simamia wengine kwa hekima na utii na unyenyekevu, bila ubaguzi, bila kuangalia, bila rushwa. Ikiwa umepewa utumishi, basi fanya kazi ya Bwana bila kuwa na sababu, kwa unyenyekevu na ujasiri, na kusikiliza sauti ya Bwana anayoendelea kufundisha na kukuelekeza, bila majivuno. Kama wengine, kama nilivyosema, kuna wengi sasa hivi wanauza vipawa, wanauza karama, na karama ni ya Mungu. Na Mungu alisema mlipewa kwa bure, toa kwa bure, toa kwa bure. Mtoto wa Mungu, ikiwa huku nafanya mambo mengine, lakini ujue kwamba na hukumu uko mbele zako, maana kila binadamu atasimama mbele za Mwenyezi Mungu na kutoa, atasimama mbele ya Yesu Kristo na kutoa hoja jinsi alivyoishi katika ulimwengu huu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo uendelee kukusaidia kwamba ufanya maandalizi kuihubiri Injili, hubiri, tangazia wengine wenzako, hubiri kama Yesu anaishi bila kuwa na hofu. Tunakubaliwa kuihubiri Injili. Hubiria ndugu zako, marafiki, jamaa, waambie Yesu anaishi. Ndugu zangu, Yesu anaishi, lakini anatuitia kutubu, anatuitia kubadilika, kubadilika. Na tukibadilika kama Petro alivyosema, kubali kutubu na kubatizwa, na ndipo mtapokea ile ahadi ambayo anazungumzia Roho Mtakatifu. Tutaendelea hadi ya kuizungumzia juu ya Roho Mtakatifu, lakini sasa hivi tungali tunashuhudia kama Yesu yuko hai na kushuhudia kwamba asingefufuka Kristo leo hakuna Ukristo ungekuwepo, hakuna Ukristo ungekuwepo. Lakini leo usiogope hata wapinge, lakini tangaza Yesu anaishi na ndio Bwana mabwana, maana Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo, na ndiye amepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Hakuna yeye anaweza kufanya jambo lolote analolitaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Kwa nini tunakuwa na hofu? Kwa nini tunakuwa tunaogopa? Kwa nini tunakuwa tunalia? Kwa nini tunaona kwamba tuko peke yetu? Lakini Mungu anatupenda. Yesu iko karibu yetu. Yesu anaishi pamoja nasi kila mara. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mara ngapi tunamtangaza Kristo?
Mara ngapi umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Umemkaribisha Kristo? Ndio wa kwanza ndani ya maisha yangu. Kristo ndio wa kwanza ndani ya familia yangu. Tazama uangalie, ni kitu gani umekifanya cha kwanza? Ni huyu ambaye Mungu ambaye amemfanya, aliyompa nafasi ya kwanza ni Mungu. Ni Mungu ambaye amemfanya Bwana na Kristo. Ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Ni kitu gani umekipa nafasi ya kwanza? Ni kazi? Ni fedha? Ni mambo gani? Ni kazi yako? Angalia, ni mifugo yako? Ni duka lako? Ni nyumba yako? Ni kitu gani? Ni mke wako? Ni mtoto wako? Umekipa nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako? Umekipa nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Ikiwa ni kitu kingine tofauti na Kristo, leo kubali kubadilika. Leo kubali kutubu kama Petro alivyosema, na ukubali kutubu uweze kufanya maandalizi ili na siku moja nawe ukapokee ile ahadi ambayo tumeahidiwa, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kubali kubadilika, kaka na dada, maana na wengine walikubali kubadilika, walikuwa washirikina, walikubali leo wanamtangaza Kristo, wamemwamini Kristo. Walikuwa ni makahaba, walikubali kubadilika. Walikuwa wizi, walikubali kubadilika. Walikuwa wanakula rushwa, walikubali kubadilika. Walikuwa wenye hasira, walikubali kubadilika. Walikuwa warevi, wanaenda wanajikojorea, walikubali kubadilika. Familia na leo familia yao imekuwa na amani, familia imekuwa na utulivu, familia imekuwa na furaha kwa sababu walikubali kubadilika. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Wamekubali kubadilika. Kuna ambao midomo ilikuwa imejaa matusi, matusi tu, lakini leo wamekubali kubadilika. Amejaa nyimbo, amejaa furaha, amejaa nyimbo ya kumtukuza Bwana mabwana. Haleluya! Kuna furaha kubwa mmoja anapokubali kubadilika. Basi ujumbe wa leo ukae ndani ya mioyo yetu na utusaidie kwenda kumtangaza Kristo ambaye ni mfufuka, Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukubali kumtangaza mahali tulipo bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, maana ambaye ametupa wokovu, na tuende kuishi katika wokovu tuliopewa na Kristo. Tuende kuangalia wokovu tuliopewa katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Amina. Na muda huu basi tunaenda kuomba. Mtoto wa Mungu, tunapokwenda kuomba, tunaomba kwa kuwa Yesu yuko hai, na ikiwa Yesu yuko hai, nasi tunakuwa hai. Haijalishi ni mgonjwa namna gani, lakini unakubali kama Yesu yuko hai, anaweza kukufinyanga na kukufanya hai. Haijalishi muda na saa yuko katika koma, muda na saa wamekwambia hali imeongezeka, imekuwa mbaya zaidi, lakini nataka nikwambie amini. Naomba imani yake ongezeke, na inua mkono wako wa kulia, weka kifuani, au muwekee mgonjwa juu yake, au shika mahali panapoumia. Ikiwa ni kivimbe, ikiwa ni tumbo, shika kwenye tumbo. Ikiwa ni mguu, shika mguu wako. Ikiwa ni macho, shika macho yako. Weka mahali panapoumia, maana ambapo hautikisike, basi weka kifuani na uombe pamoja nami. Ukubali, fungua moyo wako, kubali damu ya Yesu kudondokeye, kubali Yesu akufinyange leo upya. Yeye ni mfinyanzi, kama vile mfinyanzi anavyofinyanga udongo mikononi mwake anavyotaka. Nao mwambie Yesu, nifinyange utakavyo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wako. Nina matumaini kwamba ujumbe wako unaenda ubadilisha mioyo ya watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia. Ninasema asante kwa ulikuwa wazi katika neno lako. Basi umetuitia kwenda kushuhudia kama unaishi, kama we ndio Bwana na Mwokozi. Na muda na saa hii watoto wako wanakuja mbele zako wakilia, Hawana mwingine wa kumtegemea na kumulilia, maana ni wewe peke yako. Wameenda kwa madaktari, wametumia kila aina ya madawa, lakini imeshindikana. Wanaleta magonjwa yao mbele zako, magonjwa ya moyo na magonjwa ya mwili. Wanatamani Yesu waguse, maana kama vile udongo uko mikononi ya mfinyanzi, na ndivyo miili yao iko mikononi mwako. Bwana Yesu, naweza kufinyanga mmoja baada ya mwingine. Basi ninakuomba, ninakusihi, nami niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Naomba Bwana Yesu kawatembelee. Kuna ambao wako hospitalini, kuna ambao wako manyumbani, mahali popote walipo. Inawezekana iko ofisini mwake, lakini ni mgonjwa, anatembea na magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa sugu, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya paralizi na magonjwa mengine, magonjwa ya vifafa. Bwana Yesu analia, anasema umuguse, ambao wewe ndiye umepewa mamlaka yote, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana. Yesu anasema kwamba mwili wako uko mikononi mwako, anaomba mfinyange. Nami ninaomba kwa ajili yake Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye analia, napiga magoti kwa ajili ya magonjwa sugu, ameweka mkono kwa imani, maana mbapo anaumia. Bwana Yesu sinyamanze kimya, Yesu sinyamanze kimya. Nami naomba Bwana Yesu mtembelee, maana ulipopita ulitenda mema, ulipopita uliponya magonjwa, na leo unapopita ukaponye, ukaponye, ukaponye dada huyo, robosikarabasaka, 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 ukaponye Bwana Yesu, ukaponye Bwana Yesu, ponya Jehova Jire, ponya Bwana Yesu, ponya mama huyo, ponya mtoto huyo, ponya kijana huyo, dada huyo ambaye anakungojea, ambaye anaenda kutoa machozi. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ukimwi sio kitu mbele zako, magonjwa ya kansa sio kitu. Watengeneze upya Bwana Yesu, wafanyize operation Bwana, wafinyange upya, wafinyange Bwana Yesu, wafinyange walio hospitalini wanaongoja operation, wafinyange Bwana Yesu, operation ya kansa, operation ya magonjwa tofauti, wafinyange Bwana Yesu, enda kuwafinyanga. Ninatangaza uponyaji katika siku ya leo, katika muda na saa hii, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita hiyo damu ya ukombozi, ninaita hiyo damu ya Yesu, maana sio damu ya mnyama, lakini naita damu ya Yesu Kristo ambaye ni mfufuka, ambaye ni mshindi. Ribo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 saka, ribobobobobobobobosaka, ribobobobobobobosaka. Endelee kudondoka muda na saa hii, inaendelea kudondoka, inaendelea kudondoka. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inavunja, inateketeza, vifungo vinafunguliwa, magonjwa yanatoweka. Endelea kudondoka Bwana Yesu, hiyo damu yako nayaamini, endelea kudondoka tumbo ya watoto wako wa kiume na kike, idondoka juu ya miguu yao, juu ya mikono yao, juu ya viungo vyao. Asante Bwana Yesu, endelea kuponya, vivimbe vinatoweka, vivimbe vinatoweka, kila mmea ambayo haujaupanda Baba wa mbinguni, ambao hajaupanda ndani ya mtoto huyo wa kiume na kike, leo ukaongolewe, ribosika, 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 ukaongolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninasema ukaongolewe, ambao umeandamana ndani ya tumbo la mama huyo, ambao umeandamana ndani ya tumbo la baba huyo, ya mtoto huyo, vidonda vya ajabu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Yesu mfinyange upya, Yesu mfinyange upya, Yesu mfinyange upya. Ulipowafinyanga wengine, na huwa analia, anatoa machozi, anasema usimupite, haijaisha madawa ameshindikana. Wengine ameenda hata kwa waganga wa kienyeji, lakini imeshindikana, hali imekuwa mbaya zaidi, mambo yamekuwa mabaya zaidi. Bwana Yesu, wewe ambaye ni mfinyanzi, wewe ambaye ni mfinyanzi, maana kwa kutuumba ulitufinyanga. Naomba finyanga viungo vya mama huyo, mfinyange upya baba huyo, mfinyange upya kijana huyo, mfinyange upya binti huyo, mtoto huyo, mahali alipo katika muda na saa hii, Uzima kwako kuna uzima, kwako Yesu kuna uzima. Nitangaze uzima leo ambao kwa baba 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 riba baba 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 ribo bo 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 sika riba baba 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 sika rikoro bo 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 sika rikara baba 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 sika. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa, kwa wale ambao umewaponya, kwa wale ambao unaendelea kuwaponya, unaendelea kuwafanyizia operation, unaendelea kuwafanyizia upasuaji. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jireh. Basi ninawaleta mikononi mwako ambao ni wajazito waliotuma mahitaji yao, na wale ambao basi wanaungana nami kwa njia ya mtandao, wanakubali ni wajazito na wamekubali, wameweka mikono yao juu ya tumbo zao. Ninaomba kwa ajili ya watoto ya viumbe vilimo ndani yao. Bwana Yesu, enda kuvirekebisha, wipe hekima, wipe maarifa, wangali ndani ya tumbo kama ulivyofanya kwa Yohani. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jireh. Wawezeshe mama huyo hawezi kujifungua salama, anaokaribia kujifungua Bwana Yesu, watapojifungua mwezi huyu, watapojifungua mwezi ujayo, Bwana naweka mikononi mwako Bwana Yesu, enda kuwagusa, enda kugusa, wawezeshe Bwana. Haijalishi amepia katika hali ya operation, lakini kwa sasa hivi natangaza uzima, natangaza ushindi, wajifungue kwa usalama kwa njia ya kawaida Bwana, katika jina lako Bwana Yesu, maana wamekutegemea, wameamini kwa kinawezekana. Unaleta mabadiliko na mabadiliko kaonekane kwako wewe ambao wamekuamini. Wewe ni Bwana mabwana. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jireh. Ninawaweka walio watasa, maana ambao wanaitwa tasa wamesengeziwa na familia, familia wanasema kwamba ni bora wafukuzwe, lakini Yesu nawalete mikononi mwako ambao tumbo za tasa, tumbo ya tasa ikasikie sauti ya Bwana, ikasikie sauti ya Bwana, hiyo tumbo ya tasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi kuna vifungo, haijalishi kuna vifungo, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu. Vilivyo ziko inafufuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja na kuteketeza, nimepewa mamlaka ya kuvunja na kuharibu, na bomoa kwa jina la Yesu. Natangaza tumbo hiyo ikafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi amehusika ushirikina, amehusika ushirikina, lakini nasema iliyofungwa na vilivyozikwa vinafufuliwa, vinafufuliwa kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, na tumbo hiyo ikaweza kufunguliwa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawaweka watoto wako wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa. Bwana wawezeshe Jehova Jireh, maana mwanaume mwema anatoka kwako, mwanamke mwema anatoka kwako. Wasaidie Bwana Yesu, wanahitaji uchumi, wanahitaji inua uchumi wao. Hali imekuwa mbaya, unapasua njia isipokuwa na njia. Mungu wasaidie, Bwana Yesu wasaidie. Wanahitaji kazi, wanahitaji kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ulio na kazi zote zote, kila kitu. Maana maandiko yake nasema Zaburi ya 24, vyote ambavyo vimo duniani na mbinguni ni mali zako Bwana Yesu. Tawala, umsaidie kijana huyo, musaidie binti huyo, musaidie Bwana Yesu baba huyo, mama huyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Ninawaweka wanafunzi, enda kuwasaidia Bwana, enda kuwasaidia Jehova Jireh, waongeze elimu, fufua elimu iliyozama, iliyoiliwa na nzige, katika jina la Yesu Kristo na wa Nazareti, ikarudishwe tena. Asante Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya amani, tupe amani, amani katika ulimwengu huu, amani Bwana, tupe amani katika familia zetu, tupe amani katika marafiki, tupe amani kazini, tupe amani tunapokuwa, katika jina lako Bwana Yesu. Leta upendo katikati ya watumishi wa Mungu, leta uelewano na ushirikiano. Asante Bwana Yesu, maana we ni Mungu wa upendo, maana we ni Mungu wa furaha. Asante Mungu wetu, maana tunaomba kwa machache nawe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mtoto wa Mungu, kama nilivyosema, basi tunaendelea kufanya maandalizi ya kwenda kuihubiri Injili katika mataifa mbalimbali. Kwa yule ambaye anahitaji kuniunga mkono kwa sababu ya Injili, unaweza kutenga muda wa kuomba, mshirikishe Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu atakapokuruhusu uweze kuniunga mkono na kunisaidia, na hasa katika kipindi hiki, katika tunavyo hali ambayo imebadilika ya matiketi ya ndege zaidi. Na jambo lingine nilisema kwamba anza uombe, usiweze kuniunga mkono kabla Roho wa Mungu aja kuruhusu. Rohoni hujapata kibali kutoka kwa aliyo juu kwa Mungu. Usiweze kuniunga kwa sababu itakuwa bure, hautaelewa kazi huku naifanya. Mtoto wa Mungu, tena ninaomba kwa wale wanaozidi kupiga simu, tafadhali msinipigie simu. Ninaomba tuma ujumbe wako, tuma hitaji yako kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email. Basi ujumbe ukiutuma, ninapouona nikiona kama inastahili tuongee na wewe tuzungumuze, nitaweza utenga na kupangilia muda na kuweza kuzungumza na wewe. Asante mtoto wa Mungu, ninakupenda, Mungu anakupenda. Lakini mimi na wewe tuende kutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda uovu. Na kitu kingine tunachoitiwa, tangaza habari njema, hubiri kama mhubiri, enda kushuhudia Kristo bila hofu. Tuma ujumbe huu, tukubali kusambaza ujumbe tena, ili Yesu aende kujulikana kama ndiyo Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo, kwa kuwa yeye ndiye aliyoshinda mauti. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, uwe na wakati mwema, uwe na muda mzuri, na Mungu aende kuwa pamoja na wewe. Anakupenda na mimi ninakupenda, tuzidi kuombeaniana. Amina.